Na wafanyakazi wameaswa kuacha tabia ya uvivu, utoro, uzembe wanapokuwa kazini ili kuepusha migogoro mahala pa kazi na waajiri wao, ambapo inakuwa chanzo cha kuwakosesha haki yao ya msingi pindi wanapoacha kazi au kufukuzwa kazini. Haya, Videa Kilibaha anaarifu zaidi.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi COTU Idrisa Washington wakati wa kufunga mafunzo ya wafanyakazi wa kampuni ya simu TTCL ambao waliojiunga na chama hiko, ambapo wamewataka kujitambua na kufanya kazi kwa bidii pindi wanapokuwa sehemu ya kazi na kujua nini wanafanya ili kuweza kuzalisha kwa kiasi kikubwa ili kampuni iweze kusonga mbele kimaendeleo na kuongeza pato la taifa. Aidha, Washington amesema kupitia mafunzo hayo wafanyakazi wa kampuni ya TTCL wameweza kujua haki zao za msingi na itawasaidia kupunguza migogoro makazini.
Tatizo sio hao wakuu wa taasisi, kuna tatizo la mfumo ndani ya TTCL ambalo tumeshamweleza huyu mteule mpya kwamba alifanyie kazi, lakini na sisi kama chama tumewaasa wanachama wetu kuacha uvivu kazini, kuacha utoro usiokuwa na tija, kuacha wizi usiokuwa na tija wa mali za mwajiri. Kwa kufanya hivyo, shirika hili litasimama na maslahi bora yatapatikana ndani ya TTCL.
Wana uelewa mdogo juu ya sheria za kazi, hivyo pengine kuwa na madai ambayo pengine hayapo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Lakini changamoto nyingine ni kwamba mbinu za kuzungumza na mwajiri ili kudai haki zao.
Kutoka Dar es Salaam, Videa Kilibaha, Channel 10.